Bwana leo tunaanzia kwa Yusufu. Yusufu amekuja kwenye moja ya chumba kumtengenezea huyu mama taa yake, lakini huyu mama alikuwa anajaribu kumtaka huyu bwana mkubwa Yusufu, akaanza kujibisha bibisha kwa kumwekea maji. Sasa lile tukio bana, Bibi Ezela alikuja kulifumania. Bwana mkubwa alibidi atoke mbio kwenda kuliwahi penzi lake kwa bibi, akamwambia tafadhali, hakuna chochote kile. Akamwambia achana na mimi, wewe fanya biashara zako. Akamwambia tafadhali, najua sijafanya chochote, au unanionea wivu eh? Lakini yule bibi yule alipewa maneno matamu, bibi yule hakuongea chochote, akabidi ajikatae zake. Hasa kwa upande wa pili, huyu bibi bana amemfuata Karimu kumuuliza kama yupo nyumbani, kwani anataka kuona naye. Karimu yule akamwambia mimi sipo nyumbani. Mwisho wa siku bibi akamwambia basi kama upo nyumbani fresh. Bibi yule sasa alifunga safari kuja mpaka kwa huyu mama. Huyu mama alikuwa anajua ni Bukit, kumbe sio Bukit, ni Fida amekuja kumtembelea. Sasa huyu Fida akaanza kumuuliza hivi, kwani wewe ni mama yake na Karimu? Anambia hapana, Karimu hataki kabisa watu wajue kama mimi ndo mama yake. Na mwisho wa siku katika ile maongezi Bukit akaja akawafumania, anambia wewe unafanya nini? Akamwambia hapana, hamna chochote, akajitetea tetea na mama akamwambia huyu ni rafiki yake na Karimu. Mwisho wa siku Fida akaondoka. Sasa kwa upande wa pili daktari alimwambia hivi, hakikisheni Samit apati stress yoyote, apati bugudha yoyote. Mwisho wa siku wote maongezi yanaendelea, bwana mkubwa Devran alipigiwa simu, anambia uko sawa? Anambia hamna tu, ni simu za kazini. Mwisho wa siku bibi akamwambia tafadhali nakuomba usionyeshe kwamba unalia. Sasa kwa upande wa pili huyu bwana mkubwa Eric alikuwa anayeyusha mabaki ya simu ili mradi apate angalau kiasi kidogo cha dhahabu. Sasa katika ile kuziyeyusha bana, akaanza kufanya mzamzaa na moto. Ule kuzuba kuzuba ule moto akauweka sasa kwenye maeneo ya gesi. Sasa gesi ikaanza kuleta shida. Shida shida shida, moto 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 moto. Sasa huyu bibi kwa zake chooni alikuwa anajaribu kuchukua kipimo chake cha mimba. Mwisho wa siku bwana mkubwa huko sasa chini ile main switch ikabasti. Puu, bwana mkubwa ambaye Mungu wangu ndio umefanya nini? Umefanya blaza mimi najua. Akasa huyu bwana mkubwa Ashmit akataka kumuua huyu bwana mdogo, ambaye hebu kwanza toka toka, kamfukuzia nje mwangu kwa mateke pupu. Sasa huku bibi bana yuko zake chooni aliitwa ile sasa kile kipimo chake cha mimba ilibidi akifiche. Mwisho wa siku akatoka ambia hakuna chochote kinachofanyika. Sasa bibi huyu mamake na Melissa kuja chumbani na kusoma zake wajibu ya kile kipimo cha mimba, akajikuta kwamba yeye ni mjamzito. Sasa kitendo kile bana kilishuhudiwa na Melissa, ambaye mama ni mjamzito, akamwambia ndio ndio. Sasa dada mtu Melissa akaanza kumfokea mama yake, akamwambia mama, hii aibu siko nayo kwa tayari, siwezi kuruhusu hii aibu tena inikute. Sasa mama mtu alijaribu kumwomba mwanae sana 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 amsamehe, lakini bibi Melissa aliamua kujikataa. Huyu bibi upande wa pili mama yake na Karima alitembelewa na Buki, akamwambia kwamba vipi unaendelea? Akamwambia mimi niko vizuri, nimekuja kuangalia kama afya yako ipo imara. Akamwambia ah, unafanya nini sasa hapa? Akamwambia nimetoka Ujerumani kwa ajili ya likizo siku mbili tatu, tafadhali na kuomba tushirikiane. Sasa kwa upande wa pili Fida alikuja nyumbani huku analia kinoma na akaulizwa na huyu bibi Doigo, uko sawa? Akamwambia niko sawa, hakuna chochote. Niambia basi kama hamna chochote fresh. Akatoka kwa ndani pale, Aziza alikuja na Devran pamoja na Samit na huyu Balimu. Kufika pale akakuta harufu ya pale sio nzuri, lakini bwana mkubwa akamwambia Aziza kwamba aje nyumbani kwake, ndio sehemu pazuri kwa ajili ya afya ya Samit.